Wewe hujijui kama wewe mchawi?
Mimi niko mchawi.
Wewe ni mchawi ndio.
Mimi niko mchawi.
Wewe ni mchawi bwana wewe.
Ukajiandaa na mimi eti nakuuliza.
Habari ndio hiyo na
Nenda, teremka.
nini?
Niache nakwambia.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu.
Wewe ni nani wa kufuatilia maisha yangu? Au wewe ni nani wa kufuatilia maisha yetu?
Tia hela, tia hela.
Nilikuwa nakuangalia tu, wala sikutaka kushindana na wewe kwa sababu wewe ni mtoto mdogo.
Dani, usichokielewa ni kipi? Mbona unapenda kulalamika sana?
Yule ulivyokuja pale shemeji, kuna namna ulikuwa unaongea na Dani, mimi kiukweli sikufurahishwa na yale mazungumzo.
Mimi nimekumisi, nitakuona lini kipenzi?
Na mimi ndo ninavyotaka hivyo hivyo, waachane mgagabani. Hivyo hivyo ili nafasi niichukue.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, radha ya pwani, japo unanipelekesha unanifokea, kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama, tusijekuta penzi lako, sina ujanja kwako limenoga. Hey, nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda.
Dani, nimeona nikuite hapa tuweze kuzungumza kidogo. Kuna mambo nimeona siwezi kuyamaliza mwenyewe, nikushirikishe kama rafiki yangu. Kama ujuavyo huwa nakushirikisha, unanishauri pia ili akili yangu iweze kufanya vitu kwa usahihi. Unajua Dani, sasa hivi kuna nyakati nazipitia ambazo si nyakati salama. Yaani kila nikiangalia naona kabisa niko kwenye danger zone. Unajua pale nyumbani kama ujuavyo mimi naishi na mke wangu. Na mke wangu tunapendana sana. Lakini ukiacha mke wangu kuna watu wengine ambao tunaishi nao pale. Ukimtoa mama yangu kuna wale wapangaji, lakini pia kuna binti yule Fina, mtoto wa mke wangu. Kiukweli Dani, mimi sielewi. Yaani inafika hatua najiuliza labda mimi na nini? Unajua Fina ni mtoto kabisa wa damu wa mke wangu. Lakini kuna vitu ananiletea vinanichanganya sana. Ananitaka mimi kimapenzi, anataka mimi ni share naye mapenzi. Sasa mimi nawezaje kushare mapenzi na mtoto wa mke wangu Dani? Najitahidi sana kujizuia. Yaani najizuia mpaka najizuia tena. Lakini ukiachia mbali Fina, kuna yule dada pale ni mpangaji, tena ni rafiki kabisa wa mke wangu. Yuko pale. Na yeye naye ananiletea hizo hizo mambo. Mara shemeji mimi nakutaka, mara shemeji mimi nataka nikubadilishie maisha, mara mke wako hakufai, mara hivi na hivi. Yani anatoa ahadi nyingi nyingi sana kwangu ili mimi tu niweze kumsaliti mke wangu, basi mimi ni date naye. Lakini hayo yote kiukweli mimi najaribu kushindana nayo. Najaribu kushindana nayo kwa sababu naona yana hatari kwangu, lakini unajua wakati mwingine pia wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa kuna wakati pia moyo wangu kama unakuwa unataka kunisukuma kwenda huko. Kiukweli napitia wakati mgumu sana. Nikasema hapana, hebu ngoja nijaribu kumshirikisha Dani hili jambo kwa sababu ni rafiki yangu. Labda yeye anaweza akanipa mawazo ambayo yakaenda kufungua zaidi ubongo wangu na nikaweza kufikiria kile ambacho ni sahihi mimi kukifanya kwenye haya mambo ambayo napitia sasa hivi. Niko nyakati ngumu sana Dani. Sio unaweza kunishauri nini hapo?
Aisee, kwanza pole, lakini inaonyesha moja kwa moja kama vile una nyota ya ukimwi rafiki yangu. Kwa sababu inawezekanaje yani wewe wanawake wote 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 wanakufuata wewe tu peke yako? Yaani inawezekanaje? Yeah. Lakini kwa sababu umekuja kwangu, umeniamini, unataka nikushauri, acha nikushauri bro. Mimi ninachokiona hapo, inabidi uwe makini sana, kwa sababu huo ni kama vile mchezo fulani hivi wa hatari sana. Upo kwako pale, uko mke wako yuko pale, eh. Alafu na wanawake wengine wawili wako pale pale pia, wote wanakutaka wewe. Mmoja ni mtoto wa mke wako, yani mtoto wake wa damu kabisa, ambaye wewe ni baba yake, kwa sababu wewe unalala na mama yake, eh? Ni yani moja kwa moja ni mtoto wako huyo. Sasa hapo I say hiyo ni ngumu sana. Hii ni kama vile game of love. Alafu huyu mwingine pia naye ni mpangaji wa hapo hapo, si yule mweupe mweupe?
Ya huyo huyo Ashura.
Sasa hiyo mbona ni changamoto kubwa sana rafiki yangu. Yaani ni kitendo ambacho wewe inabidi uwe makini sana, kwa sababu kitendo cha kumkubalia hata mmoja au wote wawili ni itakuja ilete shida sana kwenye mahusiano yako na mke wako. Maana mke wako mwenyewe namfahamu yule ni chuma nyingine.
We mama. Hivi we mama unanitafuta nini kwani? Maana tangu umefika kwenye nyumba yangu, mimi maisha yangu yamekuwa magumu na mume wangu hatuelewani. Mara hiki, mara umezua hiki, mara umezua kile. Una shida gani we mama? Mbona sikuelewi?
Endelea, kamaliza kupwapwacha. Endelea.
Sijamaliza bado. Tabia yako kwa kifupi sijaipenda. Umeenda huko kijijini kwenu huko wachawi, sijui una waganga wako huko, unafanya mandingo yako kibao ili mradi uniachanishe mimi na mume wangu. Eh? Kwa taarifa yako sasa, mimi mume wangu nampenda na tunapendana. Na kama ulikuwa hujui, kila unachokifanya wewe chochote cha nyuma ya pazia lazima mimi nikijue. Kama unajiona wewe ni mchawi, basi hapo umekutana na Kigagura. Upo.
Kwa hiyo leo umejipanga eh? Eh? Alafu nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Sasa leo ukauchezea mziki wa Kisukuma. Mimi ukaniambia mchawi. Ukafikiri kwamba mimi ukayafanya hayo mimi hakuna kuyajua. Eh? Ukamwambia mwanangu fua, ukamwambia mwanangu osha vyombo. Ukafikiri mimi mama yake hakuna kujua. Eh?
Alafu mimi unajua nashindwa kuelewa. Huyu mwanaume ni mume wangu au ni mume wetu mimi na wewe? Na kuhusu swala la kumuoshesha vyombo, sijui kumpikisha, sijui kumfanyisha nini, ni wajibu wake, yule ni mume wangu. Alafu wewe ni baba yetu mimi na yeye. Wewe anakuuma nini mama? Eh?
Kumbe ukajijua kwamba huko kamloga mwanangu, ndio maana akafua au ukamwambia oshe vyombo, si ndio?
Sasa ikitokea akaona kuna kitu chochote ambacho kimetokea kwa rafiki yake au kimetokea kwa mtoto wako, hii inaweza ikaleta shida sana kwako. Kwa hiyo mimi nakuomba rafiki yangu, hebu jaribu kuwa makini sana sana sana. Yeah, kuwa makini ili mambo yasije yakaharibika, maana mapenzi yanaua.
Sawa Dani, mimi nitajitahidi kufanya hivyo kwa sababu tayari umenishauri hivyo na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo pia. Nafikiri umeniongezea nguvu zaidi ya mimi kushindana na hili. Unajua kihalisia haiwezi kuleta picha nzuri kama mimi nitafanya hivyo. Lakini anyway, nitapambana nalo. Nitapambana nalo kiume na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukiachia swala hilo, kuna swala lingine pia nikaona nizungumze na wewe wakati huu. Lakini kama wewe utakuwa tayari, nitaangalia utayari wako, basi tutazungumza.
We fresh tu. We niambie, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida wala hakuna tatizo kubwa sana, ila ni kuhusu shemeji yangu Asia. Unajua siku ile alivyokuja pale ukawa unamtambulisha kwangu, namna alivyokuwa na behave, alivyokuwa anakujibu, hata kama aligafirika kwa sababu alisema kwamba mtoto anaumwa, lakini haikupaswa awe anajibu vile tena mbele yangu mimi. Nafikiri hichi kitu nilishawahi kukwambia. Majuzi nimekutana naye nikawa namuuliza habari ya mtoto anaendeleaje, kwa sababu sikuweza kukutana naye toka siku ile. Lakini Kiukweli majibu aliyokuwa ananijibu, alinijibu tu shortcut kwamba mtoto anaendelea tu vizuri. Yaani ni kama nilimlazimisha aweze kunijibu. Lakini nikaenda viral, nikataka nizungumze naye kwa ajili ya kumrekebisha pia na kumkumbusha kwamba shemeji, rafiki yangu Dani anakupenda sana, na kama anakupenda na kama una future na yeye, kuna namna inatakiwa uwe unazungumza naye, sio unazungumza naye mbele za marafiki zake alafu unazungumza maneno ambayo sio rafiki, hasa ambayo sio mazuri kitabia. Kwa hiyo sio vizuri. Ni lengo lilikuwa kumjenga shemeji yangu ili kumweka katika hali fulani ya nidhamu. Unajua anapokwenda kuwa mke wako, kwa sababu najua una malengo naye, lakini anatakiwa awe mwanamke wa namna ipi? Anatakiwa awe mwanamke ambaye ana nidhamu, ana hekima na busara, ambaye anaweza kuheshimu ndugu jamaa na marafiki zako, lakini pia akuheshimu wewe kama mume wake. Lakini majibu aliyonitolea ama alivyonijibu sikuweza kufurahishwa, na hiyo tu ikanithibitishia kwamba Dani pale hauna mwanamke. Rafiki yangu, samahani kama nitakuwa nakosea, sio kwa ubaya, naongea kwa uzuri kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Nafikiri ungeweza kugeuza kete upande wa pili ukaangalia namna gani unaweza kupata mwanamke mwingine sahihi kwako, lakini kwa hasia unatwanga maji kwenye kinu, ndugu yangu.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini mara zote huwa mimi nakwambia kipenda roho hula nyama mbichi. Kwa hiyo mimi yule mwanamke ninampenda na ninaamini kwamba mwanamke wa furaha yangu. Siamini katika changamoto ambazo tunazipitia, labda kuna jambo gani gumu ambalo nakutana nalo nikiwa na yeye. Mimi naamini ipo siku moja mimi nitakuja nimsaidie yule mwanamke na akarudi katika hali nzuri tu. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Mimi naamini nitajua mwenye namna ya kufanya na kumbadilisha kabisa yule mwanamke kutoka kwenye hizo tabia mbaya na kuja kwenye tabia nzuri.
Basi sawa sawa Dani, kwa sababu wewe ndo wewe na wewe ndo ambaye unazisikiliza zaidi hisia zako, haina shida, haina shida. Mimi nilikuwa najaribu tu kukupa ushauri na kukukumbusha baadhi ya vitu kama rafiki yako, kama ambavyo tu wewe unawezaga kunikumbusha mimi vitu na ukaniambia ndugu yangu kuna moja mbili tatu, na mimi kama naweza nikafuata ushauri wako ninaufuata, lakini kama siwezi, wakati mwingine huwa nakwambia tu kaka, huu ushauri acha mimi nitadili na hili tatizo langu mwenyewe. Kwa hiyo kama na wewe unaona unaweza kuliendo hili swala na ukaliweka sawa, mwanamke akakuelewa, akatoka katika hali aliyokuwepo nayo akaenda katika hali nzuri yenye kuvutia, yenye kuipendeza jamii na kutupendezesha sisi mashemeji zake, basi sawa, haina shida. Lakini ukiacha hilo, jambo la tatu ambalo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe ni kukujulisha kwamba leo kidogo na ratiba nyingi, kuna vitu navifuatilia fuatilia, kwa hiyo nilikuwa naomba sana nikupe udhuru wa kwamba sitoweza kufika kazini.
Hakuna shida. Kesho si utakuwa na muda?
Ya, kesho nitajitahidi nifike.
Kama kesho utapata nafasi itakuwa vizuri zaidi. Kwa leo acha mimi niende nika set mazingira pale ili pasionekane pengo lolote.
Basi sawa, haina shida. Mimi nikutakie kazi njema.
Okay. Poa.
Hapo leo kanaambia mimi niko mchawi, si ndio? Wewe mtoto wewe.
Wewe hujijui kama wewe mchawi?
Mimi niko mchawi.
Wewe ni mchawi ndio.
Mimi niko mchawi.
Wewe ni mchawi bwana wewe.
Ukajiandaa na mimi eti.
Habari ndio hiyo na
Nakuuliza. Teremka, teremka.
nini?
Mimi niache nakwambia.
Niache!
Mimi ukaniumiza.
Mama, kwani nini?
Wewe. Wewe.
Aisha, hebu achaneni habari hizo bwana. Nyinyi mshakuwa watu wazima. Kwani tatizo nini Aisha?
Siongee na huyo mpumbavu hapa. Mtu mzima ovyo.
Msikia? Bado yuko akaniambia mimi mtu mzima niko ovyo.
Sawa mama, hata kama akakutukana bado huyu ni mtoto. Wakati mwingine unajituliza hasira zako mama. Mtaongea ataisha. Sasa unafikiri mnavyogombana hivyo mnampa faida nani? Mamangu, tuliza, tuliza hasira. Hasira wakati mwingine inakuwa hasara. Sawa mama. Halafu Aisha, shida nini? Unagombanaje na mama mkwe wako sasa Aisha? Sawa mamangu, mimi nafikiri tutayazungumza yataisha.
Nakakuheshimu tu wewe mwanangu, nakakuheshimu. Wewe leo ungenijua kwamba mimi ni nani na ukajua kwamba sisi tukija Dar es Salaam tunakujaga na gari la aina gani. Wewe. Hey.
Nchezea mimi wewe.
Aisha, achana na ingia ndani, sawa?
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto
Shem, mambo?
Hapo mzima?
Mzima ufu kwako.
Ah, mimi niko poa.
Kakako yupo?
Yupo ndani?
kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama tusi.
Mama, mama. Hey, mamangu. Mama, umeona nilichokuwa nakwambia? Umeamini kama mimi mganga wangu hana mbambamba? Umeona kilichofanyika pale? Na bado mama yataendelea kujichanganya kidogo kidogo. Mwisho wa siku yule atachoka na vitisho atakapomtisha Kevi ataondoka, atarudi kwenye imaa yako mama. Yaani nimependa ulivyo mama, kumbe unaziweza kuzirudi mama. Hey, halo. Na mama usisahau Kevi akija tena lia garagara, mwambie Aisha kanipiga mangumi, mkeo kanipiga kanipiga kanipiga. Utaona Kevi kitakachonuka pale. Lazima ataondoka Kevi. Mwisho wa siku gemu linarudi kwetu.
Karibu mpenzi.
Asante mpenzi.
Nikajua utachelewa, kumbe umewahi baby.
Hata siwezi kuchelewa kwa ajili yako.
Niambie.
Baby, nimeifuata ile pesa nilokuomba. Afu si unajua tena nyumbani hakuna chochote kitu, mwana ananisumbua, njaa inamuuma.
Sawa, kuhusu hiyo pesa wewe usijali. Lakini baby, unajua yani ulivyoingia tu hapo nilikuona mlangoni, yani hisia zangu zote zimeamka. Kwa hiyo nilikuwa naomba tufanye kwanza alafu uende.
Jamani mpenzi, si unajua mdogo wako yupo hapo nje. Kwa hiyo mi sidhani kama ni sahihi kufanyia mapenzi humu. Kwa nini usitafute roji tukawa tunaenda huko?
Kipenzi. Hiyo roji hata siku nyingine eh. Lakini leo nipatie hata kidogo tu. Na kuhusu mdogo wangu ule atajiongeza tu, yeye mtu mzima. Hata hivyo hatufanye nani kwa yani tufanye muda mrefu. Nipatie hata kidogo tu.
Toto wewe uko na akili wewe. Yaani wewe sijui nikubebe, sijui
Mama, mimi nashindwaje nikuone mamangu unapata tabu? Kwa nini upate tabu? Mwenyewe umemlea Kevi wako kwa shida, aje tu
nikubebe. Yaani sasa ngoja kwanza, manake ngoja nikirudi tutaongea vizuri, sawa?
Hamna shida mamangu, hamna shida.
Acha.
Wewe tena ulivyo king'ang'anizi. Basi sawa, wewe nipe hiyo pesa nikafanyie kwanza manunuzi ya nyumbani, alafu baadaye nitarudi.
Unasema kweli baby?
Sasa kwa nini nikudanganye mpenzi?
Basi sawa.
Hapa baby.
Asante mpenzi. Sawa basi, ngoja mimi niende.
Kwa hiyo ndo unaondoka kweli baby?
Jamani, si nimeshakwambia kwamba baadaye nitarudi. Nielewe basi mpenzi wangu.
Basi sawa.
Okay, baadaye.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, radha ya pwani, japo unanipelekesha
Shem, mimi naondoka.
Eh, Shem. Ah, unaondoka? Ah, sawa wewe nenda, ila ndo waga hata kuja siku moja moja hata kusalimia, kutupikia.
Usijali Shem, nitakuwa nakuja siku moja moja.
Ah,
Bye.
safari njema.
sina ujanja kwako limenoga. Hey, nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, na lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, na lazizi wangu nampenda.
Shoga, umeona kilichofanyika pale? Umeona mganga wangu alivyokuwa hana mbambamba? Mimi nimekwambia Aisha, tulia nikupeleke sehemu ambapo mwenyewe utakubali matokeo. Si umefanya vile vile mganga alivyokuelekeza shoga yangu?
Nimefanya hivyo shoga yangu. Nimechukua dawa, nimemwaga vizuri kwenye kizingiti cha mlango na nimetia nia kabambe nakwambia.
Shoga, wala usiwe na wasiwasi. Hapo bado atachagua kuondoka au kukuacheni mburudike kwenye ndoa yenu. Siwezi nikaona mimi wetu unapata tabu eti mimi nipo tu nimekaa. Haiwezekani shoga yangu. Bado mambo yatajipa tu, wala usiwe na wasiwasi shoga yangu. Na akiamua kubaki shoga yangu, avumilie mahaba yenu, asilete kiherehere.
Ila asante sana shoga yangu. Unajua mpaka unanipeleka kwa yule mganga nikahisi kama naenda kupoteza muda wangu. Ila baada ya ile sekeseke lilivyotokea nikasema kweli bado kuna watu wanajua. Kuna watu wanajua kuifanya kazi shoga yangu.
Shoga yangu, wala usiwe na wasiwasi. Mambo yatajipa. Usiwe na wasiwasi shoga yangu. Sema shoga, na umenikera. Kwa nini ukumpiga pale? Mama simpendi yule. Na kile kilugha chake ungemkunguta vibaya mno. Yaani hata kama ngumi mbili tu ungempiga, ungemkunguta vibaya mno. Yaani mama simpendi kweli kweli. Ungempiga hata ngumi mbili tu, ungepitisha hata ngumi mbili, roho yangu ingekuwa nyeupe.
Nipeleke